Mtume Muhammad kuna suna moja anasema hivi, annikahu min sunnati, jambo la ndoa ni miongoni mwa system zangu mimi. Ndoa ni katika sunna zangu. Sunna zingine hata hajatangaza, hii ni katika sunna zangu, tulimuona tu. Make mutaba wa Mtume ni kauliyan aliyoyasema, lakini amaliyan alivyotenda, lakini kuna tikrariyan. Sasa kuna mengine ameyatilia mkazo mpaka kasema ili mutanabba, annikahu min sunnati, ndoa, nyie washabiki, nyie wapenzi, ni sehemu ya mwendo wangu. Basi akomee hapo. Faman raghiba an sunnati, asopenda, asokuwa na shauku, asoingia hapo, falaisa minni, si katika sisi. Angalia mpenzi wako akwambie ni achana na mimi, utashtuka. Kwa hiyo Mtume anasema asotaka ndoa si katika mimi, sio katika mimi kabisa. Ndoa ni katika mwendo wangu mimi, na asotaka ndoa sio miongoni mwangu. Sehemu zingine akasema ya mashara shabab, vijana, kwa sababu Uislamu watokea zamani ulikuwa unatizama sana ujana, na ujana umesemwa sehemu nyingi. Mwenyewe asema nusirtu bishabab, mimi mtume wenu nimenusuriwa kwa vijana. Uislamu unampenda kweli kweli kijana. Angalia hao manabii, falamma balagha shuddahu wastawa, sijui Musa sijui Saleh, alipofikia umri huo, ujana huo, zaharatu shabab. Sasa leo mtume sema ya maashara shabab, enyi vijana, tupo ya Rasulullah. Man istata minkumul baata, atakayekuwa na uwezo falyatazawaj, basi kama ana uwezo wa kuoa asiishi mjane. Kuoa ni jambo la umuhimu sana sana kuliko maelezo. Falyatazawaj, kwa haraka tu aoe. Kisha akasema akioa atahifadhi macho yake na atahifadhi utupu wake. Sadaka Rasulullah. Bilaks, ikiwa hajaoa macho yake hayahifadhiki, atapata madhambi makubwa. Na jicho usilione hivi, jicho ni kama cheche. Cheche ikitua katika nyumba inaweza ikaunguza ghorofa, lakini asilia yake ni cheche, na cheche ya mwili ni jicho. Kila uliomzini, Mwenyezi Mungu atusamehe sana, ilianza jicho. Anasema Ahmad Shauki, anasema hivi, stage za mtu kufanya machafu ni tano. Ya kwanza nadharatun, ya pili fabtisamatun, ya tatu fasalamun, ya nne fakalamun, ya tano famauidun faliqa. Ya mwanzo kabisa nadharatun, kutizama. Ambaye hajaoa anatizama sana, alooa anatizama mjeuri tu, na Mwenyezi Mungu atamuadhibu vikali sana. So zinaa ya alooa ni kali kuliko yule ambaye hajaoa. Iko hadithi kudusi inasema nadharat masmuma sahamu min sihami iblis, kutizama ile kwa sumu ni mshale miongoni mwa mishale ya Iblis. Faman tarakaha min ajli llah, atakayeacha kutizama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hasa, abedaltu lahu halawata al-imani yajiduha fil qalbi, Mwenyezi Mungu atampa utamu wa imani atauhisi ndani ya roho yake. Kutizama ni makosa. Sayyidina Ali aliambiwa na Mtume, ya Ali la tatbi'i an-nadharata ila an-nadhara fa inna al-ula laka wathaniya alayka, usifuatishe angalizi la kwanza la jicho angalizi la pili. Lile la kwanza ukitizama ukaona vitu ukarudisha uso wako huku, huna madhambi, lakini la pili unaanza kuzipokea dhambi nyingi sana. Kwa hiyo athari ya mwanzo nadharatun, kutizama. Kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, Allah sema Waislamu wasitizame, wainamishe macho. Nadharatun, macho hayashibi hayo. Sehemu ya pili ukishatizama, anasema Ahmad, fabtisamatun, unaanza kutabasamu.
Unaanza kulegeza sura. Lakini sehemu ya tatu, fasalamun, yanaanza mambo salam, greetings zile, salamu alaikum. Na ile salamu kwa sababu ni ya fitna, huitoi kihaki, salik salik, kwa sababu unaona unapata madhara, salamu alaikum. Baada ya salamu, fakalamun, yanaanza kuingia maneno ya ushawishi mabaya. Bwana umependeza mashallah. Hakuna mzuri kama wewe. Na mwanamke anapenda kusifiwa. Tena umepewa kila kitu, hata kama sifa hanazo, lakini kitu kimoja hauna. Basi naye atauliza kitu gani sina tena? Nasikia namba zangu za simu wewe hauna, hujapewa. Fakalamu. Baada ya mazungumzo, famauidun, zinatoka promise. Sasa tubadilishane mawasiliano, tutaonana wapi? La mwisho filiqa, wanakwenda kuonana. Sasa Mtume asema vijana, ili msifikie hapo, ni kuoa, ni kuoa tu peke yake. Lakini sasa tukishaoa, kuna jambo moja kubwa sana, Mwenyezi Mungu aninusuru mimi na nyinyi Waislamu. Jambo lenyewe Waislamu wanaoa, lakini ya lalasaf, wengi wamechafua heshima ya ushehe kupitia kuoa, heshima ya Uislamu kupitia kuoa. Mi kwa umri wangu kuna markazi wala sina haja ya kuitaja. Nilishawahi zamani nikiwa ndani ya daladala nikamsikia mama, mi nasema hasemi, anabwata, anasema afadhali nikaolewe huko na mwenda azimu, lakini shekhe anayetoka mle kwenye markazi ile subutu hawezi kunioa, wana tabu sana, kwa sababu ndoa zao miezi 7, miezi 3, miezi 2, taraka zinaluka kama maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha bure bure namna kama hii, na Mtume amepata tabu na wake zake. Kuna baadhi ya ruhusa zimetoka kupiga kidogo, lakini pia hatukumuona Mtume akiyafanya mubashara wazi wazi, kwa sababu kuingia ndani ya ndoa kuna ujira mkubwa. Man tazawaja, anayeoa sasa hivi, faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar, nusu ya dini nzima ashaipata, muogope Mungu palipobakia. Na kuna maswali spesheli kwa wale ambacho ni mabachela. Kuoa ni ibada nzito, ibada kubwa, ibada ngumu. Lakini leo utakuta shekhe kashaoa mara 20, mara 30. Hao wote watakuwa na ila. Lakini naikumbuka kuna ile hadithi ya Mtume kwamba Allah hampendi mwenye kuonjaonja. Umeoa umeacha, umeoa umeacha, umeoa, imekuwa ni mchezo. Lakini pia unakuta kibinti unachokiacha kina vitoto viwili vitatu, mnacheza na hisia za watu Waislamu. Unajua kuna machozi ya wanawake wanawalilia walimu wengi sana, wanawalilia watu wengi sana. Mwanamke ushamvunjia future zake, maskini anateseka. Sasa wanawachuoni wanasema wanawake wana tabu zao, na hiyo ndio hali na ndio maumbile, hawako sawa wanawake, kwa sababu mwanamke bwana, utake usitake, anaingia kwenye period. Akiingia kwenye period, tunasema mwanamke ana siku zake, ina maana upande wa pili nyingine si zake. Akiwa ndani ya siku zake mwanamke hawi sawa hata siku moja, anakuwa mkorofi, anakuwa na homa, anaumwa, hawi sawa. Bali wataalamu wanasema hata akili yake inapokea vitu kinyume kipindi hichi kwa kasi. Lakini mwanaume siku zote ni zake. Mwanaume yuko nomo, mwanaume hana leo nimeamka kisirani, labda awe na majini na mashetani kichwani mwake. Lakini mwanamke ni mpungufu, utake usitake, awe mke wangu awe ni mke wako, kuna siku zake tu anakuwa tafrani. Hata Mtume alikuwa anakutana nazo mpaka Allah anaingilia kati, wanamtingisha. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu hasa kakiumba kakiapia, ila amemwapia mwanamke vitimbi vyake. Inna min kaidikun inna kaidakunna adhim. Lakini kuna kiumbe anaitwa Iblis, inna kaida shaitani dhaifa, vitimbi vya jini lile Ibilisi hulioni. Eti Allah asema hivi mvinyonge, lakini mke unayemuona Anasema hivi ni vikubwa, na hakika ni vikubwa vitimbi hivi. Sasa wewe baba ukikutana navyo unakuwa mwepesi, huwezi kustahimili maudhi, unajikuta mapema unatoa talaka. Isiwe hivyo. Sasa leo nataka nikupe jambo ambalo linifae mimi na wewe, na ndio itakuwa hutuba ya leo, kwamba wanawake bwana hawataki maneno mengi. Kilichowatoa kwao walifuata upendo na si vinginevyo vyovyote vile. Wamefuata upendo kutoka kwa sisi. Na mwanamke ukimpatia upendo umemweza. Kuna maneno mazuri wanasema, mke wako ukimuonesha upendo utapata kila kitu kutoka kwake, matunda, zawadi, gifts. Alafu tahabu, ili lifanyie kazi, pendaneni. Sasa nisikilize, wataalamu wa saikolojia wanasema kila dakika 3 mwanamke anasahau kama anapendwa, yani kila dakika 3 kishasahau. Kwa hiyo wanasema ili aone anapendwa, kila saa wewe mwambie nakupenda, ongea unavyoweza, kama ni Kichina, kama ni Kizungu, kama ni Kiarabu, alimradi lile neno nakupenda. Na Mtume kishatuambia ukimpenda mtu usibakie nalo rohoni. Maana mwingine jeuri, anapenda lakini hasemi, anaonekana kama hapendi, akidai talaka ambia kwa nini nimekuambia sikupendi? Hapana, onesha. Ukiwa unampenda mtu mwambie. Angalia mimi nilipo hapa, tumemaliza khutba, Sheikh, mashallah, nakupenda sana. Yaani ukiniambia vile basi watu wote siwaone msikiti mzima na kuona wewe. Lakini mimi napita huniambii, unanitulia macho tu, kumbe ndo unanipenda. Pengine nikakufikiria kivingine, huyu ataka kunitukana nini? Au ananionaje huyu? Angalia mwanaume mwenzio tukiambia nakupenda linavyotua ndani ya moyo. Na Mtume pia ukimwambia mtu nakupenda, ukitaka kitu kwake rahisi. Ukitaka kumtawala mtu usimtawale mwili, mtasumbuana, mtawale moyo wake. Angalia Mtume ataka kumwambia Abu Dhar, anambia ya Aba Dhar uhibbuka fillah, ewe Aba Dhar, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naye anasemaje? Ahabbaka Allahu alladhi ahabbtani ilayhi ya Rasul, na Allah akupende ambaye umenipenda kwa ajili yake. Unanipenda, ambia uhibbuka fil, mimi nakupenda. Kisha Mtume asema sasa, ukishamaliza kuswali sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Angalia usulubi wa dawa, ataka kumpa dhikri hii. Kila ukimaliza kuswali sema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Basi anahitaji huko anatabasamu, anaenda kwa wake zake, Rasul kanifundisha maneno. Kakufundisha kwanza alivyokuja kaniambia ananipenda, ananipenda Mtume wa Allah. Kwa hiyo jambo la pili, mwanamke umwambie sana nakupenda mke wangu. Alafu la tatu, tasafahu inaingia na qublatan tawila na mubashara. Kana nabii yubashir wa yuqabil, yengine kumkumbatia. Hii ni sifa ya mtu romantic. Kumbatizi la mwanaume, ndugu zangu wa Kiislamu, lina maana kubwa. Wanasema miongoni mwa siku mambo itakiwa uyafanye, kumbatizi kwa wingi kwa mkeo. Mkumbatie kifuani mwake, kumbatie mgongoni mwake. Na hizi kumbatizi ziwe na thamani na bora, usimwambie ziwe za surprise tu. Isiwe ndio Ijumaa isha Aisha, bwana najiandae nikija nitakukumbatia sana. Mtume mpaka mchana Ramadhani, Saida Aisha asema alikuwa akinikumba. Wewe unasema hivi, Mama Aisha yuko mchafu na hedhi. Mtume anambia vaa nguo vizuri, njoo nikukumbatie. Ambia ana mutahaidha, mi mchafu. Mtume ambia kumbatizi lina umuhimu, haidhatuki laisat biyadiki, hedhi haipo mkononi, njoo mke wangu nikukumbatie. Mkumbatie mke wako. Ukijua kumbatizi la mwanaume lina vitamins kubwa. Ndio maana wale walezi wanasema baba kwa siku itakiwa amkumbatie mtoto wake mara mbili, umbebe, umkumbatie, umweke kifuani, kwa sababu lile kumbatizi la baba lina vitamini nyingi kuliko kumbatizi la mama. Tena wanasema wataalamu wa afya, mkumbatie mtoto mpaka afike umri wa miaka 10 na kitu, wanasema 18 wengine. Asema hapo mtakuwa mmeagana na kumbatizi.
Lakini mtoto ambaye hapati kumbatizi la baba, hakumbatiwi, huyu atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye, hata awe ni mzee wa miaka 100. Kumbatizi la baba, amkumbatie mke wake, ahamu shai. Kwa hiyo wanawake, nani asopenda mwanamke mambo haya? Kila mtu anapenda, na yanakugharimu shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Pesa huna, na hata maneno mazuri na vitendo vizuri. Mtume akikumbatia wake zake. Kwa hiyo la kwanza, wanawake wanampenda mwanaume romantic, wala hawampendi kisirani. Sifa ya pili baada ya atifun, wanampenda mwanaume karimun, sakhiyun, karibun min Allah wa karibun min rahmatillah. Wanampenda mwanaume mkarimu. Mkarimu haombwi, anatoa. Mtume ndo zilikuwa tabia zake, kana ajwada nas, alikuwa anatoa, hasa ikifika Ramadhani ndo anatoa. Nyewe wenyewe wa baba, nani anampenda rafiki yake mkavu? Hapa msikitini mkimjua kuna mtu mmoja hata hujamnyoshea mkono kesha akupa, wote mtamwandama, mtamhimidi, mtamsifu, mtampenda. Wanawake wanampenda mwanaume karimu, anatoa chochote, anawapa wazazi wake, anawapa wakwe zake, anampa mke wake. Hawampendi mwanaume mbakhili. Maana mwanamke huyu unampigia mahesabu mpaka pilipili ile chenji irudi. Mwanamke anapenda kupewa. Ndio maana wale wanawake si wastaarabu wanaojiuza ili wapewe. Sasa mke wako kashafika kwako, we mpe. Kwani ufikiri wataka kingi tu? Umebakia chenji 300, achukua hii mke wangu. Lakini mwaka mzima huyu umeoa, hata upande wa kanga kweli inachekesha sana. Anasema kuna mke wa kiongozi mmoja, yani ameishi karibia miaka 3, nguo yake ya ndani ni moja, mpaka imetoboka ile nguo na anavaa hiyo hiyo. Wakija ndugu zake, dada zake, ndo ile miguo alionunuliwa na ume zao ndo anampa yeye, havai hang'ari. Haya ni makosa makubwa. Sifa ya pili, wanampenda mwanaume karimun. Sifa ya tatu, la haula. Sifa ya tatu, wanampenda mwanaume nadhifun, msafi, anayejipamba akajiweka vizuri kwa ajili ya mke wake, akachana ndevu zake vizuri kumuonesha mke wake. Wanampenda mwanaume msafi. Lakini sifa ya nne, wanampenda mwanaume amirun, mwanaume ambaye mambo yake anaamua mwenyewe. Sio ndoa hii imekuwa kama bunge, mna mchango wa mama, mna mchango wa bibi, mna mchango wa mjumbe. We huwezi kuamua mambo yako isipokuwa mpaka ushirikishe watu, ufanye kadha wa kadha wa kadha. Inshallah turidhike na hayo machache tuliyoyapata. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azisalimishe ndoa zetu, na tujue sehemu ya kuoa ni sehemu ya kumwenzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun.